Nimesoma tafsiri yako ambayo umeleta siku ya leo. Kuna mahali ambapo hatutakubaliana nayo, na mimi nitasema kwa sababu. Mwanzo kwanza, hii sheria ambayo ililetwa na AFA mwaka 2013, na naona mkurugenzi mkuu wa AFA Bruno Rinyiru wako hapa. Kila mara tukiongea mambo ya makandamia huwa najihisi ni kama tumealika mbu katika kongamano la kutafuta dawa za malaria, kwa sababu wenye walileta sheria gandamizi katika bunge la kitaifa ni AFA. Ndio maana hii sheria inaitwa AFA. Waziri, inakuwaje mkulima wa mahindi asurutishwe na serikali kuuza unga, lazima asage mahindi? Bwana Waziri, inakuwaje mkulima wa kahawa anapopeleka kahawa katika soko la kahawa, yeye haambiwi aende afanye roasting ama aende kupika ile kahawa iende kama imepikwa? Waziri, tuna haja na ngozi. Mpaka saa hii wafugaji utapata ya kwamba ukienda bandari ya Lamu bado wanaruhusiwa kuuza ng'ombe wakiwa hai, na bado tunahitaji ngozi. Ikawa mkulima makandamia, mkulima wa korosho, mkulima wa bigza na wapareto, hawa ndo walitongewa sheria hususan ya kuwafinya. Katika takwimu ambazo umeleta hapa ukasema kwamba makandamia ilipouzwa ikiwa na maganda ilikuwa inaleta takriban shilingi 121, lakini ikitiwa dhamana ilikuwa inatoka shilingi 816. Ilikuwaje basi wakati ilikuwa inatoka 800, shilingi 816, wakulima alikuwa anapata shilingi 30 peke yake? Na ndio ilibidi waziri aliyeondoka, Waziri Linturi, kuondoa makataa ile iliyokuwekwa ili wakulima auze makadamia ikiwa na maganda. Na hiyo ingine soko ni mbili, makadamia iliyowekwa dhamana na makadamia ambayo haijawekwa dhamana. Sasa ni kusema ya kwamba tuuye ile soko ambayo inanunua makadamia ambayo iko na maganda kwa ajili ya ile ambayo iko nchini, na bei ikiporomoka itakuwaje? Sasa ndio nilikuwa nasema waziri, mimi naomba wewe unaharibu mtiririko wa mawazo wakati nauliza maswali yangu.
Senator Chute,
Ningeomba ulizi Bwana Spika.
see you're protected. Senator Chute, don't interrupt him.
Asante sana mstahiki Spika. Sasa nilikuwa nasema waziri, tafuta wakazi, kwa sababu wakati mlitoa makataa tayari kuna wale ambao walikuwa wamenunua makandamia na kuyaweka ikiwa na maganda ya kuuza nje. Tuweze kuondoa wale kama ni AFA waende watathmini, tuondoe ile makandamia yote yaende. Mkazo, fuatilia, fungua soko kwa wale wako na makandamia ambayo tayari ilikuwa imetengenezwa kuwekwa kwa magunia kuuzwa kwa soko iliyo na maganda, halafu tena hiyo ingine ufungie, hata kama ni asilimia 20 iende nje na 80 ibaki, tuweze pia kukuza pande zote. Lakini nyoka angeficha sumu yake, watu wengi wangemtumia kama kamba. Toa sumu kidogo ili wakulima waweze kufaidika, kwa sababu kwa sasa wakulima wamebaki kula njandala, kukula makombo, kwa sababu wale wakiritimba na wale wanajiita ongeza dhamani ambao wako katikati. Naongea kwa niaba ya ule mkulima mdogo ambaye ako na miti tatu ambaye hawezi kufika hapa akajitetea mbele ya waziri. Naongea kwa wale wakulima wanaoishi katika milima ya Nyambene kule Meru ambao hawezi kutelemuka kuja mpaka Nairobi kujiongelea. Kwa hivyo nisimamapo hapa nitatetea wavuvi, nitatetea wakulima, wafugaji wote wale, kwa sababu sisi sote ni Wakenya. Na tunapoondoa ukabila, tuondoe na ubaguzi wa wakulima. Kama sheria ipo, iwe kwa mahindi, iwe kwa lima korosho, iwe kwa mkulima makadamia. Na kwa hivyo ndo nilianza kwa kusema sheria katika ibara ya 53 ya kusema makadamia mpaka iuziwe bwenyenye ili iongezwe dhamana ni sheria gandamizi, si sheria ambayo iko sawa. Asante sana mstahiki Spika. Tũrĩ o kuo na ithuĩ nĩ tũkũmĩrĩria, no tũtigetĩkĩra rĩngĩ kwendia mũcinga tũgũre thimũ. Nĩ twagũrire thimũ na nĩ tuonete ũrĩa tuonete na gĩkeno. Gatiguo andũ aitũ nĩ mũĩ tũkĩaria nĩ inyuĩ ndamwĩraga mwĩrĩgĩrĩro wa ngiti ũthiraga riko rĩa bi. Atongoria meaba nĩ mabingũrĩte riko, oya ibandĩ, oya ikura, rĩkĩbingo tũkorwo tũthĩ. Ngai wa moya mũrathime na mũtũrie.
Akĩendia nyũmba yao nĩguo nĩ mũramũbangĩra kaũndũ kega, mũramũbangĩra atĩa? Mũramũbangĩra atĩa? Nataka tumkaribishe Gĩtungati Senator Kamau wa Murango.
Kangeita e, Kangita ha. Wamama hai, wamama hai, Jezi mpo.
Egypt nigetha tunyarire no Ngai e mbere ndegũtũnyarira. Aende asiende, aende asiende. Ametuzoea, ametuzoea. Kasongo tutamshenyeta, tutamshenyeta. Kasongo tutamshenyeta. Andũ a Kangeita tũna thĩna wa thibitarĩ. Thibitarĩ nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra nĩ ũndũ wa ũtongoria mwega, no rĩu ngavana itũ nĩ athire toro, andũ maitũ nokuo marathĩnĩka, andũ mama mũrimũ wa pressure nokuo marathĩnĩka, onake no mũndũ wako koguo nĩ mũndũ wa kubia Kasongo fieka Kasongo Waiguru. Haya, Kasongo mbae, Kongo mbae, mbae, hatukutaki. Kangaita hoye, Kangaita hoye. Nĩ mũĩ kũmbirũ twambĩrĩirie mũthuri ũyũ, mũthuri Gĩtungati 001 mũkũna rĩũkũ witũ, na ũmũthĩ tũkire nake na tũgĩũka tũkũmerete mabange tear gas. Ũmũthĩ tũna mũthee. Tuko site, tuko site, tuko site ama tuko site? Wakitaka tuwajaribu. Ndĩrĩigirwe mũthenya ũngĩ gũgĩtuĩka atĩ andũ mathĩ gym. Wewe ushawahi ona gym mtu anakona masikio anaona meno? Ushawahi ona? Iko wapi? Ushawahi ona? Kwa hivyo tunataka kusema pia kuwe na heshima, na kama unaguza Riggy G umetuguza sisi, ukiguza Riggy G umetuguza sisi. Kama utaki Riggy G hata sisi hatukutaki. Kama unapenda Riggy G hata sisi tunakupenda. Hata hatuulizi maswali, lakini kigezo namba 1 penda, kigezo namba 2 penda, kigezo namba 3 penda. Atumia Kangeita mwekuo tule mathĩna tene ingĩ inyuĩ mũtuaga macani mũkaganda magũrũ mũkaganda njara. Gasongo acoka mbeca cia macani agatũima. Tũmwĩre atĩa? Tũmwĩre atĩa? Nĩũgĩrwo mbu, nĩũgĩrwo mbu. Ngĩrĩkĩrĩria andũ a Kangeita, andũ a Kangeita mũrĩ andũ a mũciĩ, na niĩ nĩ ngoragwo na ndĩrona njeci, nĩ ngoragwo na mheshimiwa Mathenge na Gaceri. Gaceri nĩ wa Ndia, Mathenge nĩ wa Gĩcũgũ. Na nĩngĩmũria andũ aitũ mokĩre marĩmwĩtia mũmanyite njara. Nĩ mũrĩ manyita njara? Nĩ mũranyita njara? Na nĩ mũbangĩire atĩa? Mũbangĩire atĩa? Mũbangĩire Mũrango atĩa? Kura ya Mũrango nĩ yoneke ya gavana, ya gavana, ya gavana, gavana. Gaceri gĩitũ nĩ mũĩ nĩ karũgamaga nĩ inyuĩ, na nĩ mũĩ ke ũrũme ona kanyihĩte ũka.
Ize tangu lini katika mbio za farasi Kombe amekuwa mshauri? Kwa hivyo hakuna venye tunaweza chukua wosia wa mangavana. Ni nani atakaa kwenye kamati? Kesho watakuja waseme hatutaki huyu, tunataka Mundigi, hatutaki huyu, tunataka. Kama ni hivyo, kwa nini basi tuwe na seneti? Kwa hivyo Mstahiki Spika, ningesema ya kwamba mtu kama unataka kusamehewa, nenda kanisa na ufuate Biblia huko. Lakini ukija katika jumba la seneti utajibu maswali, utaudhika, lakini lazima utakuja kuwajibika, useme pesa za wananchi zimeenda wapi. Na niambie wenzangu waliotajwa ya kwamba wasijali kwa sababu ya kuzungumzwa. Sifa nzuri inakuanga ni ya marehemu peke yake. Kwa hivyo sisi tutasemwa, kwa sababu kazi lazima tutaifanya. Wakati kamati ya uhasibu inafanya kazi, msiogope kusemwa, atasema. Na mimi ningekwambia mwenyekiti, mtu akija amekosea, fyeka. Cherargei, mtu akija ameiba pesa ya umma, fyekelea mbali. Mimi naangalia naona uhusiano wetu na mangavana unakuwa uhusiano mzito sana, inakuwa ni kama ndoa ya Kombe na Simba Marara, kwa sababu ndoa kama ile siku zote mkianza kutembea inakuanga ni marumbano, kwa sababu Kombe hana mwendo na Simba Marara hako na mwendo. Hii ndoa yetu na mangavana lazima tujue tunaenda nayo mpaka wapi, kwa sababu kila siku mangavana wakienda ongea maneno haina maana, sisi tunakuwa kazi yetu ni kuja kuwapapasa. Mimi nasema kwamba mshale ukija usiku unarudishiwa njia hiyo hiyo usiku, tusije tukapembeleza tena Mstahiki Speaker, kwa sababu ni kutuzoea. Tusikubali hiyo Mstahiki Speaker. Asante sana Mstahiki Speaker.
Maisha mazuri. Na kwa hivyo tumepoteza mwamba na ndio wametukusanya hapa. Waswahili husema wavuvi wa pweza hukutana mwambani. Na kwa kupoteza mwamba leo, wavuvi wa pweza wote ndio hapo wamekutana. Na kwa hivyo mimi ningeuliza wavuvi wa pweza, tukiongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Riggy G, Matiang'i, shikaneni nyote, tuwe na umoja, tuweze kuokoa nchi hii. Wananchi hawa wote hawajawahi ona hivi, ni mara ya kwanza kuona hivi kwamba umekaa pamoja, na ndiyo maana ni kama gangaganga ya mganga ambayo inaacha wagonjwa na matumaini. Saa hii wako na matumaini makubwa ya kesho kwa sababu mmekutana na mmekaa pamoja. Kwa hivyo ni vizuri mnogozane, hata kama ni kutakuwa na ufifi hapa na pale, watu wataongea. Huwa nasema hata mkiongea mtasemwa, lakini sifa nzuri za marehemu peke yake. Waswahili wanasema ishi ulaumiwe, kufa usifiwe. Na kwa hivyo tukiwa hai, shikaneni, ongeeni, tuonyesheni njia.
Nĩ wega. Father witũ, family, atongoria tũna mũgũtongoretio nĩ Kawa Ngui Mathenge Bosco na ikari akagumũraganira matũkeneire. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ wakeithio nĩ ithe waku. Nĩ ũndũ wa thaa ndĩkwaria mũno, no no nginya ndĩngĩgweta mũgambo. Ũndũ wa mbere ya twambĩrĩirie kũthiĩ igoti-inĩ rĩrĩa rĩa Kahawa nĩguo tuma na twatiga gacerio kũu tondũ ciana citũ iria inyitĩtwo mũngĩthiĩ Kahawa mwarora marĩtwa ciana makĩria 50 cia Kirinyaga nĩmo marathitangwo na kesi ya terrorism, na kuna gĩtũmi tondũ kesi ya terrorism watho ũrĩa wĩtagwo POTA, Prevention of Terrorism Act, prosecution kana thirikari no ĩtie mweke kũ njanji ĩthingĩre mwana mĩthenya mĩrongo 660, 365, mwaka mũgima. Na koguo nĩ tũramenya tũna waigĩrĩrĩki tondũ ithuĩ tũtigarĩte kĩwanja tũnyitane tũtikareke ciana citũ cione thĩna kana tiguo andũ aitũ. Bangi ngwenda njuge ũmũthĩ tũrathika Macharia, rũciũ tũrathika Jacqueline Nyawira kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũkithi mĩaka 20 nĩ tũrathikanĩte kũndũ gũgwĩtwo Makutano na kũrona kũndũ kũngĩ kũthikanĩtwo nĩ ciana citũ kũragwo. Na ũndũ ũrĩa mũru mũno moraga ciana citũ, aciari thĩna maronio kũgĩa MB nĩketha ona mwana ahote kũthikwo, maraima mwana gĩtĩo, makamũima mwana, makamũima nginya right ya kũthikwo. Twĩre okorwo Nairobi nĩ ũndũ wa Jacqueline Nyawira mũthenya ũrĩa ũngĩ Kahawa sijui Kasarani nĩ ũndũ wa ũmbi na nĩ moragire mwana. Ngenda kũmũria atĩrĩ, no njũrie thirikari, mũrenda ta nĩ ithuĩ meta mũrenda nĩ ithuĩ tondũ mũgĩtũragĩire ciana ũguo. Njoke njuge atĩrĩrĩ, president, ndĩraigirwo uga andũ marathwo magũrũ, ndĩraigua waziri wako Murkomen uga andũ marathwo moragwo, ndĩraigua chairman Koech wa defense uga andũ marathwo mora. Ngwenda gũkwĩra mwaragia ruga ĩmwe, thiĩi mũikare thĩ mũnyitanĩre, mũrenda gũtũrathaga kũ, mũtigatũ confuse tondu baria mutukinyitie bara no gũkinya aba no ikuthii na mbere kana tiguo andũ aitũ no gũtingĩtuĩka ciana citũ na watho article 37 nĩ ĩrametĩkĩria kũrũrũngana, mũgatũma mĩkora nĩketha yũke ĩtũragĩre ciana, mũcoke mũke mũtũgie mathiko mũtirenda tũthikane, mũtwendagĩria guoya tũrĩ atongoria. Ni kwanja tani ndĩ gũkũ ũngĩmenyaga nĩ ndĩrethwo, ũngĩmenyaga kwĩna mũthenya wa kũnyi kĩrĩa kĩmakaga kĩngĩnyita no homa kana COVID. Kũnyitwo nĩ borithi nĩ ũndũ wa kawaida. Angĩkorwo no nginya mũrĩtũnyita atongoria arĩa me mwena wa Rigathĩ, arĩa mararia ũhoro wa ma, nĩ mũgwĩka atĩa? Nĩ mũgũtũnyita, tũtina thĩna, no tũtigatiga kwaria ma, kana tiguo andũ aitũ? Ningetaka pia niongee kwa Kiswahili kwa sababu najua serikali hapa tumekaa, najua mmetuma makachero na kuna vyombo vya usalama. Sitaki niongee na lugha moja mseme hamkuelewa. Leo tuko hapa kwa sababu ya Macharia ambaye ako na miaka, ameuliwa akiwa na miaka 21. Kesho tunazika Jacqueline ako na miaka 20. Tunaendelea kuzika watoto wetu pasipo sababu ya kuzika. Ningetaka niwaambie kwamba Rais Murkomen na wale wengine, si nyinyi wote pia ni watarajiwa katika kifo? Kuna mtu wa msonombali ama mkaratusi unakomaa mahali wa kutengeneza jeneza zenu pia. Siku itafika hata nyinyi mtakufa na mtazikwa. Lakini sisi tumeamua ya kwamba Nchi haiwezi endelea namna hii. Afadhali mtuue kama tumesimama, hatutauliwa kama tumepiga magoti. Kwa hivyo ni vizuri mjue ya kwamba tunapolia siku ya leo kama viongozi na kama wakazi wa Kirinyaga, kwa sababu ya venye mnaua watoto wetu, tumwambie ya kwamba kuna Mungu mbinguni na siku yenu itafika. Na wale Gen Z ambao tuko nao peke yao, tuko nao siku ya leo, dawa ya Kasongo ni kuchukua kitambulisho na kura. Ifikapo mwaka 2027, kama ilivyo kwamba wavuvi wa pweza hukutana mwambani na kifo cha nyani huishia shambani, tukutane katika kituo, tuondoe serikali iliyoko, kwa sababu serikali iliyokuwepo ambayo iko sahihi ni kutua inatua peke yake, wala haitujali. Ama sio namna hiyo? Najue family nyina Maceria wa Maceria Ngai ndangĩtĩkĩra ũthiĩ na mbere na kũrwara na nĩ athengia Maceria no gũtwara thibitarĩ. Ngai nĩ egũkũhoria ũthiĩ na mbere na gũtũ.
Party here. We are ready for any transmission in terms of legislative agenda which comes our way to make sure that we get where we want to be in terms of tea reforms. Your Excellency, before us, after the court order was a direction that we must sit with all stakeholders who had withdrawn their cases. And this morning when I was talking to Majority Leader, I just told him that we are ready to start as early as tomorrow so that we can make sure that everything is okay. We don't have to get these court cases again on our way. Ili tuweze kufanya mkulima afanikiwe. Wakati tunaongea mambo ya pesa, lazima pia tupunguze gharama za matumizi katika KTDA ili mkulima aweze kupata pesa, kwa sababu hata tukipata pesa mingi alafu matumizi ni mengi, Mheshimiwa Rais, bado mkulima hatafikiwa vizuri na hiyo pesa yake. Na nishukuru pia wale ambao wamesimamia KTDA na wale machairman tuko nao siku ya leo. Kwa hiyo tunasema mgala muwe na haki yake mpe, mahali wamefika pia wamefanya kazi nzuri. Na kwa sababu kila mwamba ngoma ngozi huvuta kwake, tutatetea wakulima pia na kusema ya kwamba venye tunaendelea na hiyo bonus mwenyekiti amesema siku ya leo, let make sure that that money goes back and reaches the farmer who is toiling every day in cold, in rains, so that at least he can get something out of the tea.